Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu wa Tanzania mnaofuatilia taarifa mbalimbali zinazojiri nchini kwetu, mtakuwa na kumbukumbu nzuri kwamba Septemba 20, 2018 wengi tulipokea taarifa ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere kule Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Ni kivuko ambacho kimeweza kumeza maisha ya watu wapatao 227 mpaka sasa. Na leo mapema asubuhi Septemba 25 kuna mtoto mdogo ambaye ameopolewa kufuatia ajali hiyo. Sasa taarifa ya kuopolewa kwa mtoto huyo imetolewa na shirika la utangazaji la taifa TBC, ikiwa ni siku 6 tu zimepita tangu kutokea kwa ajali hiyo pale eneo la Ukara, Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Mbali na kuopolewa kwa miili hiyo, pia shughuli ya kugawa fedha shilingi milioni 1 kwa wafiwa na walionusurika katika ajali hiyo imekwisha kuanza leo asubuhi. Kama unafuatilia taarifa utagundua kwamba Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kufuatia ajali hiyo aliagiza wafiwa wote waliopoteza ndugu zao kwenye ajali ya kivuko cha MV Nyerere wapatiwe shilingi milioni 1, na ni baada pia ya kupewa shilingi 500,000 kila mmoja hapo awali. Hata hivyo, watu 41 walionusurika kwenye ajali hiyo nao watapewa shilingi milioni 1 kila mmoja. Fedha zinatokana na michango ya kampuni, watu na taasisi mbalimbali wanaoendelea kujitolea kuchangia waathirika wa tukio hilo. Awali familia hizo zilizopoteza maisha ama ndugu zao waliopoteza maisha Alhamisi iliyopita walipewa shilingi 500,000 kila mmoja kwa kila mtu aliyefariki, fedha ambazo zilipatikana kutokana na michango ya Watanzania, kampuni na taasisi mbalimbali. Sasa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Isaac Kamwelwe yeye alisema kwamba wataanza kutoa fedha hizo kama walivyoagizwa na Mheshimiwa Rais kwa familia na za marehemu na watu wote walionusurika. Anasema fedha kwa kumnukuu, anasema Rais ameniagiza niwaambie kwamba fedha kwa waliopoteza ndugu zao na wale 41 walionusurika sasa watapata shilingi milioni 1 kila mmoja. Kuanzia leo tutaanza kutoa fedha hizo, wapeni taarifa, alisema waziri huyo. Waziri huyo anasema mpaka kufikia jana miili ya watoto ilipatikana wakati kazi ya kukiinua kivuko hicho ikiendelea na kufanya idadi ya waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo kufikia watu 227 ukichanganya na huyu mtoto aliokolewa mapema asubuhi ya leo. Mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo naye alipata kuzungumza na kusema kwamba wana matumaini kwamba kivuko cha MV Nyerere kitatoka salama na kitafanyiwa uchunguzi kisha kuendelea kufanya kazi kama ilivyo kawaida. Kwa upande wa mkoa sasa, John Mongella, yeye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, alisisitiza kwamba kuanzia leo bwana, serikali itatoa hizo shilingi milioni 1 kwa wafiwa na walionusurika wote. Wanahimizwa wananchi wawafikishie taarifa kwamba waliokwenda kuzika sehemu nyingine fedha hizo pia watazipata. Dondoo nyingine muhimu unataka kufahamu kuhusiana na MV Nyerere, baadhi ya mizigo ikiwamo mikungu ya ndizi, mikoba na majamvi iliyokuwa ndani ya kivuko cha hicho kilichozama Ziwa Victoria imeanza kuelea na kusukumwa na maji hadi ufukwe wa kijiji cha Bwisia, kisiwa cha Ukara, wilaya ya Ukerewe pale. Hali ambayo imejitokeza baada ya wataalamu wa uokoaji kufanikiwa kukilaza ubavu kivuko hicho kilichopinduka Septemba 20 na kujifunika kifudifudi. Kazi ya kunyanyua kivuko hicho inafanywa na wataalamu kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na vikosi vingine vya ulinzi na usalama vikishirikiana na maafisa kutoka kampuni ya Songoro Marines ya jijini Mwanza. Utakumbuka kwamba operation ya uokoaji tayari ilifanikiwa kuopoa miili ya watu 227 kama nilivyotaja awali waliokufa katika ajali hiyo, huku wengine 41 waliokolewa wakiwa hai. Dondoo nyingine ya tatu kuifahamu ni kwamba matumaini ya kazi ya kukinyanyua na kugeuza kivuko cha MV Nyerere bwana yanaonekana wazi kabisa, na hii ni baada ya wataalamu wa uokozi kufanikiwa kukilaza ubavu. Ushanielewa vizuri.
Hadi jana Septemba 24, shughuli hiyo ilikuwa ikiendelea vizuri. Kazi ya kukinyanyua na kugeuza kivuko hicho chenye tani 25 na uwezo wa kupakia abiria 101 na magari matatu ilianza majuzi ikifanywa na wataalamu wanaotoka jeshi la JWTZ kwa kushirikiana na wenzao kutoka Songoro Marine ya jijini Mwanza. Sasa mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo anasema kazi hiyo itafanyika kwa kasi na uweledi kutekeleza agizo la Rais Daktari John Pombe Magufuli la kunyanyua mapema kabla ya wiki moja iliyotangazwa awali. Wataalamu kutoka vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi, magereza na uhamiaji pia wanashiriki kwenye kazi hiyo kwa udi na uvumba. Waziri wa Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano anaitwa Isaac Kamwele, ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maafa ya MV Nyerere, anasema kuna matumaini makubwa ya kazi hiyo kukamilika mapema kabla ya makadirio ya siku 7 iliyotolewa na wataalamu kutoka Songoro Marine. Wakati tunatafakari hayo, dondoo ya 4 unayotaka kuichukua, utakumbuka kwamba kuna yule mhandisi wa kivuko hicho anaitwa Agustino Charahani. Yeye bwana aliokolewa baada ya kukaa kwa takribani siku 2 kwenye kivuko hicho ndani kwenye ile sehemu maalum ambayo inaelezwa kwamba alikuwa amejificha ili asidhuruke na yale maji. Sasa tunaarifiwa kwamba kwa mujibu wa taarifa iliyotoka hospitali ya Bugando, afya yake inaendelea vizuri na afya yake kikubwa inaendelea kuimarika. Taarifa ambayo imetolewa na afisa habari na uhusiano katika hospitali ya rufaa ya Bugando, huyu ni mwanamke anaitwa Lucy Mogele. Yeye alisema kwamba Charahani hadi hali yake inaendelea kuimarika siku hadi siku. Lakini kingine cha muhimu cha kukichukua ndugu yangu ni kwamba huduma za wasafiri sasa, huduma ya usafiri kwa abiria na mizigo kutoka na kwenda kisiwa cha Ukara wilaya ya Ukerewe pale jijini Mwanza itarejea katika hali ya kawaida ni kuanzia Septemba 26, 2018. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi anaitwa Isaac Kamwele. Anasema kwamba huduma hiyo itatolewa kupitia kivuko cha MV Temesa. Akizungumza na vyombo vya habari kwa kumnukuu, anasema kwamba serikali inatekeleza mipango mahususi ya dharura kuhakikisha wakazi wa kisiwa cha Ukara wanapata huduma ya usafiri kwa kuagiza mafundi kukifanyia uchunguzi wa kitaalamu kivuko cha MV Temesa na kukileta Ukara kitoe huduma. Usafiri kati ya Ukara na Bugolora utarejea Jumatano, anasema waziri huyo. Anasema kivuko chicho cha MV Temesa chenye uwezo wa kubeba abiria 120 kitatoa huduma hadi hapo ujenzi wa meli mpya ya tani 50 ambayo Rais Magufuli ameagiza tenda yake iliyoagizwa itakapokamilika. Bwana meli hiyo pia ndiyo hutumika kusafirisha miili ya waliokufa katika ajali hiyo inayochukuliwa na ndugu kwa mazishi ya nje ya kisiwa hicho cha Ukara. Kwa maana kwamba meli hiyo inayotarajiwa kuanza safari kesho ya Temesa ndio ambayo ilitumika kusafirisha watu waliokufa au waliookolewa kutoka pale kwenye MV Nyerere, kuwatoa pale MV Nyerere ilipopata ajali na kuwatoa nje ya ziwa lile Victoria. Sawa eh? Alafu nyingine bwana, ajali hii ya MV Nyerere imekuwa na mambo mengi sana. Kuna maamuzi magumu ambayo Mheshimiwa Rais pia ameyafanya makubwa kabisa, ikiwamo kuvunja bodi ya Sumatra na ile ya ushauri ya TEMESA. Sasa kwa taarifa ambayo ilitolewa jana ilisema kwamba Rais Magufuli alitengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra. Huyu ni mhandisi anaitwa John Ndunguru. Taarifa ya Ikulu iliyotolewa Jumatatu ya jana na kusainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Gerson Msigwa inasema kwamba kiongozi huyo pia alivunja bodi hiyo kuanzia hiyo majana. Magufuli alichukua uamuzi huo kufuatia kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere na msururu wa ajali za barabarani ambazo zimesababisha vifo, ulemavu na uharibifu wa mali. Unaweza ukaona hiyo taarifa hapo inavyopita kwenye simu ama kompyuta yako. Na pia siku ya Jumapili Mheshimiwa Rais alifutilia mbali bodi ya ushauri ya wakala wa ufundi na umeme TEMESA na kumfuta kazi mwenyekiti wake John Ndunguru kwa sababu kama hizo hizo.
Sasa waziri mkuu pia Kassim Majaliwa tayari alitangaza tume ya watu 7 ambayo itaanza uchunguzi kuhusiana na kile kilichosababisha kuzama kwa MV Nyerere ambayo kufikia sasa imesababisha vifo vya watu 227 ambao walikuwa wakisafiri kupitia feri hiyo. Tume hiyo inaongozwa na afisa mstaafu wa jeshi na mbunge wa upinzani kutoka eneo hilo anaitwa Joseph Lukundi miongoni mwa wengine. Tume hiyo imepewa mwezi mmoja kukusanya ripoti na kuiwasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Wakati huo huo, waziri mkuu amefichua kwamba serikali imeanza mipango ya kutengeneza feri mpya ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba watu 200 na tani 5. Kufikia sasa serikali tayari imekamata maafisa kadhaa waliokuwa wakifanya kazi katika feri hiyo. Tayari meli iliyokuwa ikibeba vifaa vilivyotumika kuitoa kwenye maji MV Nyerere imewasili katika eneo la Busea katika kisiwa cha Ukara wilaya Ukerewe. Kamishna wa Mwanza ama mkuu wa mkoa wa Mwanza anaitwa John Mongella, yeye anasema siku ya Jumapili kwamba meli hiyo itatolewa na wataalamu kutoka kwenye kikosi cha uokozi cha wana maji. Kuna dondoo nyingi sana kuhusiana na ajali hii ya MV Nyerere, lakini naomba kwa sasa uichukue hiyo ndugu yangu. Gilly Bonny Online TV ni sehemu ambapo unapata taarifa mbalimbali kama hizi na nyinginezo. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kuto kuniangusha, kuniunga mkono kwa kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kadhalika kisha una like, lakini vile vile una comment. Basi bwana, unaniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho nimekifanya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.